Mwana has_billion, hili ni straight kwa wale ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuweza kuitazama ngoma mpya ya Diamond Platnumz akimshirikisha Jason Derulo, lakini pia akiwashirikisha wanamuziki wengine kutokea Afrika ya Kusini ambao pia nao wameweza kushirikiana kwenye hii ngoma tokea imeanza kwa mara ya kwanza kabla hata video yenyewe kutoka. Naomba tuambiane, tusemezane wote kwa pamoja. Hili goma tunalipa asilimia ngapi kati ya 0 mpaka 100? Na kama kungalikuwa pia na uwezo wa kuzidisha asilimia, basi wewe ungeizidisha kwa asilimia ngapi? Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita mwana has_billion, nikalazimika kuileta kwa ajili yako na kusikia pia kile ambacho utakizungumza. All the way kutokea nchini Marekani, Diamond Platnumz amepata nafasi ya kuweza kufanya kazi na Jason Derulo, na kilichofanyika kwenye hii ngoma imekuwa ni zaidi ya maajabu, kwa sababu cha kwanza nyimbo imetoka tu ndani ya risali moja ikaingia trending nafasi ya pili kwa nchini Tanzania, na baada ya kuweza kukamilisha nafasi ya pili baada ya masaa matatu tu ikashika nafasi ya kwanza kwa ngoma zinazofanya vizuri zaidi nchini Tanzania, yaani kwenye trending tab ya Tanzania ikawa imekamata nafasi ya kwanza. Mimi nikalazimika kupita kwenye akaunti za WCB kuangalia wanasemaje. Hakuna zaidi ya kusifia kile kilichofanyika, lakini pia nilipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye peji zingine, of course nazo zinanishangaza kwa kuwa na jumbe zinazofanana hivyo hivyo, wakiwa wanasifia kile ambacho kimefanyika. Sasa naileta kwa ajili yenu wana has_billion ambao pia mmepata time ya kuweza kutazama na kujionea kile ambacho kimefanyika, na nyie mniambie ni kipi ambacho mmekiona kwa upande wenu. Hebu niambie kwa njia ya comment, nami nitaendelea pia kusogezea updates zingine ambazo nitakuwa nimesokea 24/7.
Usisahau kusubscribe, kulike na